Mimi kama mwenyekiti, tunaelekea kwenye mambo ya uchaguzi. Kuna mambo kadhaa kadhaa yanaendelea kwenye kata huko. Kwa hiyo lazima nyie ndio watendaji. Nyie ndio watendaji. Nimeshamwelekeza DC na vyombo vyake vya ulinzi na usalama waendelee kutusaidia. Kuna watu wanapita, nimesikia kuna watu wanapita wanatoa pesa huko kwenye makata. Sasa itakapobainika katibu umeingia kwenye jambo ambalo ni la tofauti, yani nitoe rai kama mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wenu wa chama wilaya Mbeya mjini, tuepukane na hayo mambo kabisa. Wakati wa kampeni bado haujafika. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Wakati wa kampeni bado haujafika. Tutakapopewa maelekezo na makao makuu na katibu mkuu kwamba sasa kampeni tayari, tutaruhusu watu wanaotakiwa kwenda huko. Kila mmoja atakuwa huru kufanya kile ambacho kitakuwa ndani ya maelekezo. Lakini sasa hivi bado muda wa kampeni haujafika. Kwa hiyo tumeshaanza kuchukua hatua. Tumeshaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo yeyote atakayebainika huko akajiingiza kwenye hayo mambo, mimi kama mwenyekiti wenu msinilaumu. Nimetumia fursa hii kuwaambia kwa mambo ambayo nimeshayasikia, mengine naletewa mpaka ushahidi, kwa tunaendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo hilo pia nitaka niliseme hilo ili na nyie muwe mnajua kwamba sisi kama wilaya tunajua mambo yanayoendelea huko. Kwa hiyo tunaombeni utulivu, na watu huwa wanatumia kipindi hiki ambacho kimekaribia na uchaguzi, wanaanza kuchafua wilaya, wanaanza kuweka makundi, wanaanza kugawanyisha watu. Mimi kama mwenyekiti siko tayari. Mimi sina mgombea, wala wilaya hii haina mgombea, wala hakuna katibu mwenye mgombea hapa. Kwa hiyo na nyie huko hamna wagombea. Kwa hiyo watu wasitutumie fursa ya kipindi hiki cha uchaguzi kutuchafua, kutugawa makundi. Hatuko tayari kuungana, kujumuika kuwa sehemu ya mambo yanayofanyika yasiyofaa ndani ya wilaya yetu ya Mbeya mjini. Na pengine huwa watu wanasubiri kipindi kama hiki ndio wanavuruga wilaya ya Mbeya mjini. Sisi tu kama wilaya tukiungana na nyie kwa pamoja, tuendelee kuwa makini kama tulikotoka huko, tukiwa na umoja na mshikamano mkubwa, tuendelee hivi hivi. CCM oye! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu.